Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mina Mohamed.
Okay, Mina Mohamed, wewe unahusika na vitu gani?
Mimi ni mwandishi wa story na script, vile vile ni msanii.
Nasikia kutamba kote kule Mkojani, vitu vyote anavyofanya wewe ndo unasababisha mambo yanaenda mjini, kwamba wewe ndo unaandika vile vitu.
Naweza nikasema ndio, japokuwa sio kwenye vitu vyote. Ni vitu vichache tu.
Wewe unahusika kwenye story gani au katika sehemu gani katika production ya Mkojani?
Mr. na Mrs. Mkojani.
Yote umeiandika?
Nimeandika yote mimi mwenyewe. Nimeandika story, script na kila kitu nimefanya mwenyewe.
Kama unavyojua sasa hivi Mkojani ni mtu ambaye ana umaarufu kulingana na kazi yake ambayo anaifanya. Ilikuwaje akakuamini mpaka akakupa wewe majukumu ya wewe kufanya hiyo kazi?
Cha kwanza anajua nini ambacho mimi nafanya, kwa sababu hatujakutana tu juu juu, tulianzia mbali sana. Tulianzia mbali mno. Ndio maana hata siku nilipompigia simu nikamwambia kwamba halo, kuna kazi hapa mimi nakuhitaji tuje kufanya. Akaniambia sawa, haina shida.
Ya ile Mr. and Mrs. Mkojani ni kazi ya kwako wewe, sio ya kwake yeye.
Ya, naweza nikasema ni kazi yangu kwa sababu nimehusika kwa asilimia nyingi sana. Ya.
Kwa hiyo wewe ndio umemuita Mkojani afanye kazi na wewe.
Mimi ndo nimemuita, ila nyuma ya panzia kuna producer ambaye amewekeza hela yake, ila sio wengine tumewekeza akili.
Sio kama inavyojulikana kwamba ile kazi ni ya Mkojani na production nzima ni mchongo wote kasimamia Mkojani.
Hapana, yeye tulimuita tu, ila kila kitu tumeshughulikia. Kampuni inaitwa MB Picture ndo tumeshughulikia kila kitu pale. Kuna kameramani, kuna director. Yeye ameitwa tu kama msanii aje acheze, lakini mwisho wa siku kitu kimekuwa kikubwa tofauti na vile ambavyo tunavyofikiria.
Okay, tunajua sasa hivi ana umaarufu kulingana na kazi yake, yani katika sekta yake. Je, kulikuwa kuna challenge gani kumpata?
Kikweli challenge ni kubwa mno, ni kubwa sana. Cha kwanza ilikuja kwenye idea, kipindi tunaitafuta idea ya Mr. na Mrs. Mkojani, kwa sababu mimi ndo nilicheza kama mke wake. Kwa hiyo siku tunampigia simu akasema, da, hilo wazo mbona zuri sana, basi kama vipi ni gani mimi?
Akawa analitaka.
Akawa analitaka. Aisee, siku ile kwanza nilikaa usiku nikalia.
Kawaza kwamba jamaa anaweza kaniibia nini?
Nikawaza, sikuwaza kwamba atanibia, ila cha kwanza nilifurahi, ila upande mwingine niliumia kwa sababu nimetumia akili nyingi afu yeye analitaka kirahisi.
Okay. So katika kufanya naye kazi hakukuwa na delay ambazo ukahisi kwamba huyu jamaa anataka atupige story?
Sikumfikiria hivyo. Ila kikubwa kwamba alikuja tukafanya naye kazi vizuri, akaonyesha ushirikiano mpaka ilivyoendelea pia alikuja tukafanya naye vizuri tu.
Mafanikio ya Mr. and Mrs. Mkojani yakoje mpaka sasa?
Mafanikio makubwa kwa sababu hata mitandaoni tunafanya vizuri sana. Ukiangalia YouTube viewers ni wengi mno na bado uhitaji watu wanataka iendelee. Na hata ilivyoishia season 2 kwamba bado watu wana hamu waione. Kwa sababu imeishia ni kuzuri sana. Kwa kila mtu anatamani inaendeleaje, inaendeleaje. Kwa mimi upande wangu nasikia faraja. Hata Kariakoo soko haliko vizuri sana, lakini Mr. na Mrs. Mkojani imeenda kuinua upande fulani.
Okay. Sawa. Mkojani mpaka sasa hivi katoa nyimbo, umeona eh? Lakini katika nyimbo hiyo bwana kamuimba na bwana H Baba mule ndani. Si ndio? Na au mna ukaribu na Mkojani, si ndio?
Yeah, kiasi chake.
Akikaa naye anakuambiaga nini kuhusiana tangu ile ngoma ilivyotoka? Hakuwa analalamika hivi maana H Baba anamtafuta.
Yeye amechukulia kama ni nyimbo tu inavyosemekana, lakini hamna chochote ambacho anachomuongelea kwa ubaya.
Alalamiki kwamba maisha yake ni hatarishi sasa hivi tangu atoe ile nyimbo anaimba watu machawa.
Hamna lalamiko kwa sababu si kweli alichokiimba au uongo. Eti baba sio chawa jamani.
Kwa hiyo na wewe unasema H Baba chawa.
Chawa ndio. Tena sio peke yake, wako wengi sana ambao tunawajua.
Mkojani anatafutwa sasa hivi. Kwa hiyo anataka kujumuishwa na wewe katika grupu la watu ambao wanatafutwa na H Baba.
Mimi nitakuwa mlinzi wake namba 1 kwa sababu alichokiongea ni cha ukweli, si uongo.
Okay, unakuja sasa hivi kwenye game. Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wamekupokea na Mr. and Mrs. Mkojani, unawaahidi nini kitu kingine?
Nawaahidi vitu vizuri na wasubirie vitu vizuri zaidi kutoka kwetu au kutoka kwangu. Stori nzuri zipo nyingi, wasanii wanakuja wengi na ni wazuri mno, na hata mimi mwenyewe naomba mnipokee kwa mikono miwili.
Shukrani sana, asante sana.
Haya, asante pia.